Ninafundisha somo la roho na mambo ya roho, the spirit and spiritual, kama uandika Kiingereza, roho na mambo ya roho. Lakini itakuwa na parts na nitakuwa namaliza kwa parts, sio kwa muda. Kwa hiyo kama part nitamaliza saa 12, tutasema amen saa 12. Unaonaje hiyo? Najua uvumilivu ni tunda la roho, kwa mnalo. Au mnaonaje? Uvumilivu tunda la roho, kwa mnao. Na roho ya usingizi huwa haipo kwa Biblia, kwa hiyo hauwezi kuwa na hiyo roho. Na kama ingekuwa ni roho chafu basi haiwezi kuwepo kwa wana wa Mungu. Kwa hiyo imeisha hiyo. Hautalala. Si hautalala eh? Yeah. Kwa hiyo tutajifunza juu ya the spirit and spiritual, roho na mambo ya roho. Kipengele cha kwanza nataka tuangalie kidogo juu ya uchambuzi wa maandiko, angalau kama introduction, uchambuzi wa maandiko matakatifu. Kwa sababu kuna mambo ambayo tutakuwa tukiyachambua huko mbele kama unaandika kipengele cha kwanza, uchambuzi wa maandiko matakatifu. Kwa sababu kuna mambo tunaweza tukazungumza huko mbele ukashangaa haya mambo yamekuwa derived namna gani mpaka tumefika hapa. Inawezekanaje mambo haya yanayofanyika? Kwa cha muhimu ni kwamba tutapita kwanza kwenye kuangalia uchambuzi wa maandiko kwa sehemu kama part yetu ya kwanza. Kama unaandika hiyo, andika uchambuzi wa maandiko matakatifu. Uchambuzi wa namna ya kuchambua maandiko matakatifu. Ni changamoto kubwa iliyopo kwenye, nafikiri sio kizazi chetu tu na hata kizazi ambacho Yesu alikikuta, ni namna maandiko matakatifu yalivyokuwa yanasomwa. Basically vitabu ambavyo alikuwa navyo Yesu hakuwa na Biblia kama hii. Yesu alikuwa na Mwanzo mpaka Malaki. Kwenye kuwa na Mwanzo mpaka Malaki, wahuni walikuwepo hata enzi hizo ambao wanatumia hiyo sehemu ya Biblia Mwanzo mpaka Malaki vibaya, au ambao hawajui namna ya kusoma. Cha kushangaza ni kwamba sio tu Biblia ya Mwanzo mpaka Malaki ilikuwa na shida kwenye uchambuzi, lakini hata sheria za Musa zilikuwa na shida kwenye uchambuzi. Kumbuka Wayahudi, wewe ninataja kwa Wayahudi gani? Manabii wakina Isaya nao walikuwa na Biblia yao. Upo? Unajua Isaya hakusoma kitabu cha Isaya, lakini Isaya alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nakubalika? Kwa kuna sehemu nyingine ya Biblia ambayo Isaya alisoma. Isaya alisoma sehemu gani ya Biblia? Isaya alisoma kitabu gani cha Biblia? Kwa ukitokea kwenye hekalu, boom, ukamkuta Isaya anasoma Biblia. Anasoma nini? Torati ya Musa. Na anafundisha Injili kutokea pale. Ijapokuwa anafundisha kama ahadi, mnakumbuka? Okay. Kwa Isaya yet alikuwa anatukanwa, anapigwa mawe na akina Yeremia na akina Ezekieli kwa tafsiri walizokuwa wanazitoa kwenye vitabu vitano vya Musa. Kwa basically ukinyofoa vitabu vingine ukabakiza vitabu vitano vya Musa, bado unaweza kuhubiri Injili. Sema mtumishi, hiyo kitu ngumu. Nisikia mtumishi mmoja akisema, unajua Bwana, Ukristo ni dini iliyokuja, iliyoletwa na Yesu Kristo. Ukristo ni dini iliyotengenezwa na mahubiri ya Yesu. Lakini Uyahudi ni dini iliyotengenezwa na mahubiri ya Musa. Kwa vizuri sana. Ina sound good but false. Kwa sababu Isaya alikuwa hasomi Mathayo, yet alizungumza habari za Injili. Tunaweza tukaona Injili kwenye Isaya leo, sawa eh? Na kwenye Ezekieli. Lakini pia tunaweza kuona Injili kwenye vitabu vitano vya Musa. Sawa? Okay. Baadaye manabii wale wakawa wanatafsiri vitabu vya Musa, zile sheria, zile Torati zile za Musa na maagizo, wakazipa tafsiri. Walipozipa tafsiri, walikuwa wanafundisha kwenye mahekalu pamoja na kutoa prophecies, kutoa unabii. Kwenye kutoa unabii, ule unabii ukaandikwa. Ule unabii haupingani na vitabu vya Musa.
Sawa eh? Kwa ina maana walikuwa wanachambua au wanaelezea vitabu vya Musa. Alafu wakayakusanya, Wayahudi wakayakusanya Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, vitabu vya historia ya wafalme wa Israel pamoja na vitabu vya manabii, tukapata Mwanzo mpaka Malaki. Hicho ndo kitabu ambacho Yesu sasa katika maisha yake ya mwilini duniani alikuta kwenye hekalu. Hayo ndo mambo anatakiwa kuyaandika kwa sababu haiko kwenye Biblia yako kama anavyosema. Hivyo hicho ndo kitu ambacho ukiona Yesu ameingia hekaluni akapewa chuo. Wanasema chuo eh? Chuo pale sio university. Ndio maana kujua matumizi ya neno kwa muktadha. Chuo pale sio university. Yesu akapewa university college. Chuo pale ni Kiswahili kinachomaanisha aina ya vitabu vile vya kukunjua hivi, scroll vya ngozi, ambayo vilikuwa vinahifadhiwa. Kitabu cha Isaya peke yake imekunjwa kwa sababu walikuwa wanaandika kwenye ngozi. Cha Ezekieli peke yake. Kwa hiyo unaenda unauliza, unataka kusoma nini kwenye hekalu? Unapewa, naomba kitabu cha Ezekieli, naomba chuo cha Ezekieli. Unaletewa hivi, haina mistari wala sura. Unaangalia mahali palipoandikwa, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta kichwani pangu. Yesu hakuwahi kusoma Isaya 61. Yesu alisoma mahali palipoandikwa ambapo alitafuta. Kwa haikuwepo fungua Isaya, sio kiroho kusema fungua Isaya 61. Yesu hakuwahi. Kwa hiyo hakuna, there is nothing special. Hallelujah. Hallelujah. Kwa Yesu hakuwahi kunukuu mistari, aliyasoma. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa akafungua hilo eneo ambapo sisi leo tunaona ni Isaya 61. Tunajua ya kwamba sura kwenye Biblia iliwekwa mwaka 1300. Mwaka 1300, karne ya ngapi hiyo? Karne ya 13. Iliwekwa mwaka 1300. Baadaye hizo sura ndo chapters eh? Baadaye mistari ndo milango. Sura ndo milango. Sura ndo milango. Okay. Na mistari ndo aya. Sawa basi. Kwa hiyo ilikuwa na sura na milango, au sura ambayo ni milango. Tutumie kai tu hapo. Ilikuwa na sura ambayo ni milango kwa lugha nyingine. Iliwekwa 1300, mwaka 1300. Wewe hukuzaliwa enzi hizo, si ndio? Kwa zamani walikuwa hawasomi Isaya 61. Akaja tu askofu mmoja akaweka sura. Akaweka sura au milango, sawa. Baadaye miaka 300 baadaye akaja jamaa mmoja kutoka Ufaransa akaweka mistari. Kwa sababu huwezi kuandikiwa barua kama waraka kwa Efeso alafu unaweka mistari na sura. Siku hizi unamwandikia mpenzi wako barua, unaweka sura ya pili mstari wa kwanza. Tangu nilipokuona mpenzi wangu, moyo wangu umekuwa ukichangamka sana. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Dhumuni la barua hii ni kutaka kukujulia hali. Sura ya 4 mstari wa kwanza. Ninatumai kuruja kwako hivi karibuni. Huwezi kuandika barua ya aina hiyo. Unaona? Kwa waliweka kwa lengo la kusaidia kunukuu. Lakini nakwambia hakuna ugonjwa, hakuna kitu kilichokuja kuwa ugonjwa kama sura. Watu unajua ukisoma ungekuwa unasoma barua unazoandikiwa kama unavyosoma Biblia, barua zisingekuwa zinaeleweka. Imagine unaenda kwenye barua cha Waefeso, wa Filipi, unafika wa Filipi 4:13. Uyasoma 1, 2, 3. Unaanza kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yapi? Uyasoma huku juu. Umeenda faster kuliko quick. Waefeso umeshafika ngapi ile maarufu ile? Waefeso 6:10, vita vya kiroho. Umeanza kupigana na kunyanyua kichwa. Unajua vita vya kiroho hako kwenye maisha yetu, kila Mkristo ana vita vyake tunavyopitia. Inabidi upigane usiku na mchana. Vita gani? Unasoma humalizii.
Haleluya. Ni afadhali kabisa kabla hujasema chochote kwenye Biblia, angalau umesoma sura nzima. Basi hata sura nzima inaweza isiendane. Sababu kwa mfano nilikuwa nasoma Waefeso 4 na Waefeso 5, ukigawa tu pale unaharibu. Lakini ukiflow Waefeso 4 ukaenda kama vile hakuna junction, ukaflow tu kama unasoma barua ya kawaida, inaeleweka sana. Inaeleweka sana. Lakini ukianza tu 5:1 inaonekana kama vile a new idea is spoken. Lakini sio new idea. Ni kile cha juu kinaendelea huko chini. Kwa walikuwa na nia nzuri, lakini nia hiyo imeharibiwa. Nasoma Biblia fulani ya ndugu mmoja Mwingereza, ameamua kutoa mistari. Hapa naweza tukarudi huko tena. Kwa hiyo nikachukua Efeso nikaanza kuflow kama vile hakuna mistari. Very wonderful. Yaani una flow tu, yani it's a wonderful letter, barua nzuri sana. Flow tu. Ili tafuta roho ya kufuta mistari ya Biblia. Sasa upewe hiyo leo, inaonekana umerudi nyuma. Hawa ndo wapinga Kristo. Sababu siku hizi kila kitu ambacho hakieleweki ni mpinga Kristo. Ukiona tu elewi. Biblia inasema siku za mwisho watakuwepo manabii wengi. Muulize siku za mwisho ni lini? Hata hajui tena. Bwana asifiwe. Kwa kama tukienda vizuri kwenye uchambuzi wa maandiko, tukafundishwa namna ya kuhendo, namna ya kusoma Biblia na kuipa fasiri, itatusaidia sana. Kumbuka Biblia sio kitabu cha jana hicho. Babu yako alikikuta. Basi babu yako mzaa babu yako. Kama sisi wa Masai ningesema Mole aliikuta na Lukumai aliikuta. Wakina Shoo waliikuta hii. Bwana asifiwe. Tunaelewana eh? Walikuta. Kwa hiyo ilikuwepo tangu kitambo. Kwa hiyo inaweza lugha yake usielewe usipofundishwa. Kumbuka Kiswahili chenyewe kimekuwa. Kuna maneno ambayo leo ukiyasema mzee wako anakuambia umesemaje? Lakini tayari tuki wameshaweka kwenye hivi, ni tuki ndio wanaweka au BAKITA? BAKITA ndio wanaongeza maneno au tuki? Samahani, nimesoma PCB. Kwa sasa siwezi kukumbuka kama ni BAKITA au tuki, lakini ni BAKITA eh? Kwa lazima tujue namna angalau ya kuchambua. Tunapoenda kwenye hizi sessions kuna vitu ambavyo tutaanza kuvigusa ambao pengine vitatusaidia, na unakuwa na ni kama vile unampa mtu ndoano badala ya kumpa samaki. Itakusaidia hata wewe kujibu maswali ulionayo au pengine walionao watu unaowafundisha Injili kila siku, kwa kujua how to study the Bible. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukistudy vibaya unakuwa mtu mbaya kulingana na ubaya uliochukua kwenye Biblia. Biblia ni kama nyundo au bunduki. Inategemea nani anapewa. Unaweza kutumia kujilindia au kujiulia. Hii. Kwa hiyo manabii wa uongo hawasomi Qur'ani. Manabii wa uongo wote wanasoma Biblia yako. Na inawezekana hata wewe mwenyewe umewahi kuitumia kama nabii wa uongo. Usifikiri umepona sana. Kama kuitumia kama nabii wa uongo. Umeinabiisha kiuongo. Walimu wa uongo watumia Biblia, mitume wa uongo pia. Na wachungaji wa uongo, au Biblia haina hiyo. Kwa mchungaji huwezi kuwa muongo. Mtu mmoja aliniambia, lakini nyie mitume bwana. Sasa taacha. Inaonekana kama ili uwe muongo inabidi uwe mtume. Mwinjilisti, safi. Anapimia watu. Anyway. Ona, au ukiwa mmoja zamani aliniambia apostle. Kaanta kwanza apostle. Usitumie jina apostle. Jiite tu mchungaji. Unajua apostle. Kwa maana hiyo hiyo mwanangu. Mpaka waelewe. Hallelujah. Kwa hiyo nilikuwa naenda wapi? Wewe sasa ndio umenisaidia. Asante. Ukiitumia vibaya inakuwa kama nini? Bunduki.
Unajua dawa hizo unazopewa hospitalini unaweza ukatumia kujiulia kabisa. Au nimewapa siri? Mlikuwa mjui? Yaani hizo hizo Panadol unazopewa unakunywa kichwa kinatulia. Hizo hizo unaweza ukanywa kichwa kikawaka. Sio kikawaka ukaondoka. Tukawa kuambia tuonane mtoni, tuonane bandarini kule. Sasa si mto gani? Mto Niger. Umeona eh? Kwa hiyo inahitajika tu unapoitumia. Unaambiwa a medicine is at the same time for healing, at the same time for killing. Kwa Biblia inaweza kuwa handled vizuri. Unashangaa waliokuwa wanapinga wakina Daudi, wakina manabii walikuwa wanawapiga kwa sababu ya uchambuzi wa maandiko. Nilikuwa naangalia mateso ya Yeremia, nasema mpaka enzi hizo walikuwa wanateswa. Yeremia amechimbiwa shimo, akatupiwa ndani, wengine wamefuliwa nguo. Maana kwa sababu analisema neno la Bwana enzi hizo. Ukiangalia sasa kwenye wakati wa Yesu unakuta kitabu hicho hicho Yesu anakisoma, Mafarisayo na Masadukayo wanasoma. Lakini utasikitika kwamba Mafarisayo na Masadukayo wenyewe walitofautiana na wanasoma kitabu kimoja. Mafarisayo na Masadukayo walitofautiana na wanasoma kitabu kimoja. Okay. Mafarisayo na Masadukayo kuna sehemu walikuwa wanaungana kutofautiana na Yesu. Na wakiingia hekaluni wanasoma kitabu kimoja. Paulo alichokuwa anatumia kama sababu ya kuwaua wanafunzi ni kukilinda hicho kitabu. Paulo, hawa wanakosea. Kwa akachukua leseni ya kuua kabisa, na Stefano akawa the first martyr, mtu wa kwanza aliyesimamia anauawa. Paul aitwaye Sauli. Lakini baadaye yeye hicho kitabu anakichukua, anaanza kuuawa. Anatafuta kuuawa kwa sababu the same book. Alafu anaanza kuelezea tofauti na alivyokuwa anaelezea mwanzo. Kwa sababu Yesu kabisa aliwaambia wanafunzi wake kuna wengine watawaua kama vile wanamtolea Mungu ibada. Yaani ni Mungu tunakutetea. Kwa hiyo ndio maana tunaua. Na walikuwa very honest. Hivi unafikiri walikuwa wakimaliza kuwa wanafunzi walikuwa wanaenda kufanya nini hekaluni? Kushukuru. Ni ibada ile. Waenda kushukuru. Kwa Sauli baadaye ghafla, mwanzo aliyokuwa anaisoma kutoka Kumbukumbu la Torati, Isaya, Malaki, akaanza kusoma tofauti. Akaanza kusoma tofauti. Kama ambavyo unaweza ukawa unasoma Malaki unatafuta sehemu yenye zaka. Mpaka utakapokombolewa unagundua kuna zaidi ya zaka. Unawaza tu kuleta zaka kamili galani. Na kanisa lenu halina gala. Utaona kila ni kitabu cha mchungaji. Sasa nafikiri hujaelewa hii. Kwa hiyo unagundua kuna namna tu lazima itafsiriwe. Na ni vizuri tuka line up na namna aliyokuwa anatafsiri Yesu wanafunzi wake. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndo namna yetu. Kwa sababu Yesu ni Mungu. Haleluya. Naenda anatupa tafsiri sahihi ya maandiko. Kuna kanuni kadhaa ambazo ni vizuri tukafanyia kazi. Timotheo wa pili mstari wa 13, mlango wa 3, mstari tena hapa, sura 3 mlango 3. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 17. Itakuwa vyema kama utakuwa unaandika kwa sababu roho ya usingizi itakushika hata kama hutaki. Kwa jitahidi wewe unaandika. Timotheo wa pili, umeshaandika hiyo? Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 14 hadi 17. Timotheo iko nyuma ya Ufunuo na mbele ya kitabu cha Mwanzo.
Iko hapo katikati. Huwezi kukosa hapo. Bado hujaiona? Mpaka nikutajie sura. Page namba 214 anasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Bwana asifiwe. Ukisoma kwa Kiswahili hapa kuna maneno unaweza ukayakosa au ukakosa kuyaelezea vizuri. Kwa mfano, ili neno upate wokovu, kwamba unaposoma Biblia unapata wokovu na unaandika kwa muamini, kwa fact ya kawaida sio kweli. Muamini asomi Biblia ili awe na wokovu. Kwa neno upate pale ni tafsiri mojawapo ya Kiswahili yenye shida. Kwa nini? Kiingereza nasema unto salvation. Kama mimi ningekuwa na tafsiri kwa Kiswahili cha leo, nisingetumia neno upate. Ningesema katika wokovu. Haleluya. Katika wokovu. Yaweza kukuhekimisha katika wokovu. Neno kukuhekimisha pale ni neno la Kigiriki sofizo. Sofizo ni, unajua kuandika Sofia? Alafu badala kwa A mbele unaandika Z O. S O P H I Z O. Sofizo. Actually, kwa maana ya kwamba kukuhekimisha, kwa maana ya kwamba kukufundisha namna ya kuenenda katika wokovu. Sofizo pale. Kwa Biblia, nikisema Biblia nitakuwa nimeenda tofauti na hapa. Maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanaweza kukufundisha namna ya kuenenda katika wokovu. Hilo ndo lengo la hichi kitabu, kuenenda katika wokovu. Anaposema maandiko matakatifu kwenye muktadha huo, ukienda kwenye hekalu, sinagogi au kusanyiko ambalo Timotheo alikuwa anahudhuria, huwezi kukuta kitabu cha Mathayo. Si ndio? Hello. Actually ni generation ya kina Timotheo ndio alioandika Mathayo. Kwa maandiko hayo matakatifu yanayotajwa pale ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa Mwanzo mpaka Malaki yanaweza kukuhekimisha katika wokovu. Shida tulionayo leo ni kwamba tumeigawa hiyo Biblia kama vile vitabu vyenye jumbe tatu tofauti. Haleluya. Mtu mmoja alisema zamani, sitasahau, akasema unajua mimi siwezi kusoma Biblia yote. Mimi nasoma Agano Jipya tu. Sema Agano Jipya ni lipi? Mathayo mpaka Funuo. Sema. Nikakutana na jamii nyingine inayosema mimi siwezi kusoma Biblia yote, Mathayo yote mpaka Ufunuo. Nasoma kuanzia Warumi, alafu Ufunuo hapana. Ufunuo haijaandikwa kwetu. Nikasema mjinga wewe, Wakorinto pia haijaandikwa kwetu. Wewe Mkorinto kwani? Au Mgalatia? Anyway, Matendo ya Mitume iliandikwa kwako? Iliandikwa kwa Mtakatifu Teofilo, Mtukufu Teofilo. Wewe Teofilo. Kwa kama sababu hiyo ndo ya kuacha, acha zote. Kwa akachukua kwamba unajua pale Paulo ndo amefundisha injili kweli, akaacha mpaka na Yakobo. Unajua kwa nini aliacha Yakobo? Kwa sababu alishindwa kuelezea kwa nini Yakobo alizungumza imani pasipo matendo imekufa. Sababu huwezi kuelezea ukasema na hii alikuwa anafundisha sheria, akaacha. Hiyo inaitwa speed without direction. Mbio zipo lakini ukingo wake upo. Si haiko sawa. Bwana asifiwe. Kwa Biblia inaeleweka mwanzo mpaka Ufunuo. Shida ni kwamba how do you interpret? Hiyo ndio shida.
Kwa tunaangalia kwa maandiko matakatifu ambayo ameambiwa umeyajua maandiko matakatifu ni Mwanzo mpaka Malaki. Sasa umeyajua, unaweza ukafikiri alikuwa anamaanisha umemeza. Neno umeyajua ni neno la Kigiriki eido. Hii itatusaidia, alikuwa anamaanisha kusema umeyajua maandiko matakatifu. Eido. Eido inaandikwa E I D O. Eido. Eido kama anavyoongea hivyo. E I D O. Brother, mbona uandiki? Eido. Umeshaandika eido eh? Kwa neno umeyajua pale ni eido. Eido pale sio ufahamu wa nimeshasoma Mwanzo mpaka Malaki. Eido pale neno to perceive. Ni kwamba ukichukua hichi kitabu, sikiza vizuri, ukichukua hichi kitabu unajua ina nini, hata kama hujameza mistari. You have the whole concept of the book, ndo kuyajua pale. Sababu hata ginosko na yenyewe ni kujua, lakini sio eido. Sawa eh? Epiginosko na yenyewe ni kujua, hicho ni Kigiriki, kama hujaelewa achana nayo. Kwa kuna kujua zaidi ya eido. Haleluya. Kwa ni ile ni mtazamo ulionao unapochukua maandiko matakatifu. Kwa alipokuwa akichukua Timotheo, anajua kuna kitu anachotakiwa kukipata. Angalau anajua kina nini. Wewe nikwambie, cha kwanza, Biblia ukishajua yote imebeba nini, ni rahisi kuchambua vizuri. Hello? Rahisi kuchambua vizuri ukijua what the message of the book. Umejua ambayo yanaweza kukuhekimisha. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu ina maana yamevuviwa na Mungu yafanye kazi maalum. Tunasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lifanye kazi maalum. Ni sawa na kusema ina sauti ya Mungu au ina maelezo juu ya roho wa Mungu ndani yake, au Mungu ameachagua kuwa special. Hata kuita tu maandiko matakatifu. Wewe nikuchekeshe kidogo. Unajua watu wengi wakisikia neno takatifu wanajua isiyotenda dhambi. Okay, maandiko matakatifu vipi? Yenyewe hayatendi dhambi. Wakisikia tu hakuna aliye mtakatifu duniani, simply anamaanisha hakuna mtu anayeweza kutenda mema. Unasoma kwenye Zaburi, watakatifu walio duniani ndio walio bora, ndio naopendezwa nao. Anasema kumbe wapo. Lakini unajua, angalia Biblia, maana hakuna. Tayari wewe unalazimisha Biblia iseme unachotaka iseme. Jamani, watakatifu Bwana asifiwe. Hivi ananijua yule? Kuna concept ambapo unabandika, ukisikia neno utakatifu unabandika kama utakatifu ni kuto kutenda dhambi. Wala sijasema sio utakatifu, ila sio utakatifu. Kwa sio maana yake peke yake. Sawa eh? Utakatifu ina maana pana zaidi ya kuto kutenda dhambi. Musa anaambiwa mahali hapo unapokanyaga ni nchi takatifu. Okay. Wangapi wanajua Israel? Okay, basi. Wangapi wana Eido Israel? Wangapi wameisikia Israel? Basi wangapi wamesikia Israel na Palestina? Wangapi wanajua ipo? Angalau tu tuanze hiyo. Swala la kutembelea tutajua baadaye. Unajua ipo eh? Ile tunaambiwa inaitwa nini? Nchi? Okay. Hawakosei wale majamaa. Kwa utakatifu wao ni nini? Hapo kidogo tutakubali kwamba ni kuchaguliwa. Ila nikisema mimi nimechaguliwa unakataa. Kwa matakatifu pale inaonyesha ni maandiko yenye special task, yenye kazi maalum. Wala haina maana haitendi dhambi. Ndio maana kwenye viti vya hekalu yalikuwa yanawekwa wakfu, alafu yanaitwa ni vitakatifu.
Mzaliwa wa kwanza kwenye Agano la Kale alikuwa anaitwa ni mtakatifu kwa Bwana. Sawa eh? Kwa utakatifu generally ni neno ambalo ni pana, ni zaidi ya kutotenda maovu. Ni kuchaguliwa. Maana yake yana kusudi maalum. Anasema lafaa, ambi tujifunze Kiswahili. Lafaa maana yake nini? Yana faida. Lafaa. Unajua maana ya kufaa eh? Kufaa maana yake yanafaidisha au yana faida. Yafaa au yana lengo au yanaleta faida kwenye maeneo yafuatayo. Fundisho, lafaa kwa mafundisho, doctrine kwa Kiingereza. Au linafaa kwa ajili ya kufundishia au kujifunzia mambo. Kufundishia na kujifunzia zote ni doctrine. Lafaa kwa mafundisho, alafu na kuwaonya watu makosa yao. Ukiona kuwaonya watu, unasema unaona? Ni kama amesema kuwaonya watu makosa yao, maana yake wewe umetenda dhambi, Biblia inakuonya. Neno hilo Kiingereza wametumia neno reproof. Reproof. Reproof ni neno la Giriki elegcho. Nitakutajia spelling usipate tabu. E L E G C H O S, elegcho. Elegchos. Ambayo maana yake ni kuweka kukupa ushahidi mwingi. Sijajua kwa nini Kiswahili wametumia neno kuwaonya watu makosa yao. Ni ushahidi mwingi. Alafu na kuadibisha katika haki, correction Kiingereza. Kuadibisha, correction. Kuwaongoza, correction. Ambayo ni Kiingereza chake ni epanorthosis. Ni ndefu. EPA, andika tu usijali. Unaweza ukajikuta unapata Masters in Theology kwenye semina hii. Na hatukupi cheti. EPA, EPA, NOR, R, rangi. NOR, THO, SIS, eparnothosis. Eparnothosis. Kiingereza ametumia restoration to be an upright au right state. Yaani ni kuweka mtu sawa au kuweka vitu sawa, ndio correction. Ni kuweka viwe straight, kuweka vikae sawa. Alafu neno la mwisho ni kuadibisha katika haki. Wangapi wamewahi kupewa adabu? Kuadibishwa. Hii ni kuadabishwa, kuadibishwa. Nani amewahi kuadabishwa au kuadibishwa? Hamna. Nani amewahi kuadabishwa au kuadibishwa? Nani hajawahi kuadibishwa? Mama yangu. Hamna wazazi. Hamna wazazi wa kiroho basi. Kuadibisha pale ni neno ya Kiingereza instruction, ambayo Kigiriki chake ni paideia. Paideia, pai, P A I D E A. Paideia. P A I D E A. Paideia. Ambayo hili ni neno linatumika kuelezea mafunzo kwa ajili ya mtoto. The whole training of children. Kwa kuadibisha ni kama unavyomlea mtoto. Hii yote inamaanisha maandiko matakatifu yanaweza kumlea Mkristo katika wokovu. Ndio maana nisikize vizuri. Kiukweli Mkristo hahitaji saikolojia ili alelewe. Oh. Sasa sisi tunasoma saikolojia inakuwaje? Sijui. Na mtu mmoja alifundishwa kwenye saikolojia, unajua wewe ni temperament gani? Wewe ni temperament au ni inaitwaje ile? Zinaitwaje hizo temperament? Ziko nne. Zinaitwaje? Personality. Hatuna hata Viswahili vyao. Ila tuna Vingereza.
Sanguine. Sanguine unamjua? Nani sanguine hapa? Haiwezekani, nyie ni wana wa Mungu. Sio sanguine. Mela hiyo Milanovic. Na hiyo nyingine chloroquine. Hiyo choleric. Na hiyo nyingine flat battery. Phlegmatic. So hawa ni wale wenye hasira za karibu. Biblia inasemaje juu yako? Kwa hawa ni wapumbavu, sawa eh? Maana hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Kwa ni sanguine hao wenye hasira karibu au phlegmatic, choleric. Na wale ambao wanakuwa na huzuni zimewajaa ni wakina nani? Wapole. Kwa hata furaha ya Bwana haifanyi kazi kwao. Umeona sasa? Nachagua saikolojia yangu ya Biblia. Haleluya. Kwa hiyo akiamka furahi katika roho. Unajua sisi ni wale wapole. Hatuwezi kurukaruka. Sisi hilo eneo hatuwezi. Sababu sisi ni nini? Melancholic. Kwa hiyo ukimwambia, hey, furahi katika roho. Tumishi tuangalie tu, sisi ni wale. Sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. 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 We have the spirit-led temperament, not socially accepted temperament. Upo? Unaonaje hii hapa? Nilikuwa namwambia mwanafunzi wangu mmoja hapa. Atakuwa ananisikiliza, hata cheka. Alikuwa ameposti nani moja yenye zile za miezi, inaitwaje ile? Gemini pacha, Pisco samaki, Mmesahau eh? Nyinyi mmeruka eh? Leo Simba. Hizo zinaitwa nyota. Zamani nilikuwa nazitumia. Zamani nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa mdogo. Nilikuwa ikifika mwezi fulani na wahi gazeti. Kwenye gazeti nilikuwa natafuta mambo yafuatayo. Moja, hadithi. Pili, habari za muziki. Habari za muziki. Mashairi, na nilikuwa na Yakobo kwenye daftari langu kubwa. Hapo nasoma habari za form 1, form 2, form 3 kidogo niliokoka. Japokuwa sio kama nilijua kuacha dhambi. Alafu nilikuwa natafuta pia habari za nyota. Kwa hiyo nilikuwa naweza kuanticipate mwezi huu natakiwa ni act vipi. Unaweza kujuta njiani unatembea, unaweka mkono nyuma. Kumbe kuna umerobotishwa na astronomer mmoja aliandika kwenye gazeti. Kicho kilichokuja kiniuzi. Nilipochukua magazeti matatu tofauti nikagundua ziko tofauti. Nikasema upu mba. Utamalizia mwenyewe. Kwa hiyo unagundua ai. Kwa hiyo unaanza kuwa unakuwa astronomized Christian. Hallelujah. Nasema mwezi huu usiongee na mtu masuala ya mapenzi kwa sababu utapigwa chini. Kwa ukisoma pale, dada mzuri kapita hapa, basi kabisa moyo unakuambia huyu ndio yule, usimtarajie mwingine. Unasikia astronomy leadership huku ndani, sio spirit leadership tena. Inakwambia utapigwa kibuu. Hallelujah. Actually ni baadhi ya mambo yanayoongoza Wakristo. Actually Wakristo wengi wanaongozwa na superstition zaidi ya hizo. Ukiamka leo atakayonikuta huko, au unatoka tu nyoka amepita, narudi nyumbani. Wako Wakristo wanaishi kama waganga wa kienyeji, superstitious. Lakini neno la Mungu ndio linaloeleza asili yetu, namna tunavyotakiwa kuenenda, namna tunavyotakiwa kufikiri, namna tunavyotakiwa kutenda, mtazamo wetu wote tengenezwa neno la Mungu.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana unaweza kusaidiwa kisaikolojia ikashindwa, kwa eneo la Mungu likapindua. Hata biolojia. So unajua kibiolojia ina hormones za kike. Kwa hiyo natamanigi tu wanaume wenzangu. Na unapigia muhuri pale. Kwa you approve of acting like, unaanza kujiita na auntie kabisa. Imagine Auntie John. Mmoja aliniambia, yaani mimi najitahidi mwenzangu, yaani ndio hivyo nilivyo. Ah, sawa. Kwa hiyo umeolewa bado mwenzangu. Sema okay. Wewe unatamani na waume wa watu. Hey! Basi shida yako ni tamaa. Lakini tamaa yako umeelekeza kwenye jinsia ya kiume. Unaonaje hiyo? Ah, mtumishi hauelewi. Haleluya. Mstari wa 17 anasema hivi, ili mtu wa Mungu, sema mtu wa Mungu. Huyu mtu wa Mungu ni mtu gani? Muamini, si ndio eh? Awe kamili. Ikuwa kamili sio kuongezewa roho wa Mungu ndani yake. Hii ukamilifu hapa ni maturity. Kwenye Waefeso 4:11 imeelezewa vizuri. Awe kamili. Kuwa kamili pale ni state ambayo mtu anakuwa nayo akiwa amemachua, maturity. Kwa hiyo ni zao la ufahamu sahihi. Kufundishwa mtu huyu awe kamili katika ufahamu wake. Ndio maana ametumia neno la Kiingereza Greek ni exotizo, exatizo, EXA, awe kamili, EXARTIZO. Nimeenda haraka eh? Andika EXA, EXA, EXARTIZO. Neno exatizo pale ni to equip. Thoroughly furnished, amekamilishwa, ndio hiyo kuequip. Kamili ni artios, perfect, ambayo inamaanisha vitu viwili. Ni mwenendo wake kama Mkristo na kwa habari ya Injili. Najua nimeenda haraka, nitarudi nyuma. Neno kamili, perfect Kiingereza ni artio, A R T I O. Hiyo exotizo ni amekamilishwa. Kamili pale ni A R T I O S. Artios. Artios. Uwe na spidi kidogo ya kuandika. A R T I O S. Anafanywa kwa fit. Ukisikia kufanywa kwa fit, maana yake unaandaliwa kwa ajili ya kitu fulani, si ndio eh? Kwa fit for mambo mawili: Christian living, mwenendo wa Mkristo, namba mbili, Injili, kushare Injili au gospel or ministry. Kwa amekamilishwa. Kwenye Efeso 4:11 ameeleza vizuri hiyo. Ngoja twende hapo tucheki. Waefeso 4:11 namna anavyokamilishwa. Tutasoma tu kwa haraka afu tutaonyesha baadhi ya vitu pale. 4:11 kama umefika kwenye Waefeso 4:11. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Umeona kuwakamilisha eh? Unajua watakatifu ni watu ambao hawajakamilika. Nini wamepungua? Pale hapa ni kuwakuza, kuwaimarisha watakatifu, kuequip. Kwenye masuala ya kazi wanasemaga ni capacity building. Unamchukua mfanyakazi, unaenda kumtengeneza ili aweze kukabiliana na mazingira yake ya kazi. Inaitwa capacity building, ndio kukamilishwa huko. Unafahamu hiyo eh? Yaani kwa mfano kama umepewa laptop mwaka 2001, hiyo laptop sasa hivi haiko kwenye soko. Kama ndo iko kwenye, ikileta nyingine kwenye ofisi yako inabidi wafanye nini? Ukawa update. Ile capacity building. Naenda kuwafundisha ili wawe bora na system mpya zikija ndio capacity building. Lengo ni kwamba aweze kuwa productive zaidi kazini, si ndio eh? Sio awe mfanyakazi wako zaidi, lakini awe bora kwenye utendaji wake.
Kwa neno kuwakamilisha watakatifu hapa ni kuwafanya wawe bora kwenye mwenendo wao wa kila siku, sawa? Yeah. Ambao hapa kwenye 4:11 anazungumza huduma. Maana kuna ile inasema hivi, kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Sema kazi ya huduma itendeke. Kwa maana yake aweze kutenda vizuri huduma. Ministry. Hata mwili wa Kristo ujengwe, ili hata na sisi 13, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Unaona mtu mkamilifu eh? Ukamilifu wako kwenye nini? Huduma pale juu. Sawa eh? Kuenenda kwenye huduma. Mwili wa Kristo ujengwe, huduma ifanye nini? Itendeke. Kwa lazima awe trained, lazima afundishwe. Sawa? Sawa. Kwa hivi vichwa vyoko hapo juu, hizi wanataka huduma tano. Lengo lake ni nini? Kuwafundisha wafanye nini? Waweze kufanya huduma. Sio biashara. Huduma. Kwa hawa hawa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti wanatakiwa kuwatengeneza watu waweze kufanya nini? Huduma. Haleluya. Haleluya. Ina maana wanatakiwa wawazae watu kama wao. Hapo ndo kizungumkuti. Maana mchungaji hataki watu wawepo watu wengi wanaopenda kuhubiri kanisani. Mimi natosha. Na maana kanisani tunasemaga everyone is a minister. Yaani huwezi kusema jijua sema unajua mimi ni mfanya biashara, siwezi kuhubiri injili. Utaandaliwa kama mhubiri wa injili. Utapelekwa kushuhudia. Hata akija vice president akajiunga na sisi mtaani. Shuhudia. Unaanzaje? Aje mbunge awe wa viti maalum au viti ambavyo sio maalum. Unaandaliwa kufanya nini? Injili. Lengo likuwa equip ili mwili wa Kristo ujengwe. Sema unajua mimi Mungu ameniita kwa mwanasiasa. Kwa mtumishi niandae kwa mwanasiasa. We! Alafu unajua mtumishi anatakiwa kuzaa watumishi. Hapo mnaonaje? Sasa wote tutakuwa watumishi. Ndio. Kwani kutumika lazima usimame hapa masaa matatu? Si uko ofisini kwako unaweza kutumika. Au hutaki kuambia watu Yesu? Mimi siwezi kuambia watu Yesu anawapenda, mchungaji wangu anatosha. Tamletea sadaka kumsaidia aendelee kusema. Ili tusiwe, asema kufikia chemo cha utimilifu katika Kristo, utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga. Unaona watoto wachanga eh? Kwa lengo la kuimarishwa pale ni kutolewa kwenye uchanga, sawa? Umeona eh? Tusiwe tena watoto wachanga. Kwa lengo la hizi huduma, lengo la hao watu, lengo la mtu anayesoma maandiko matakatifu ni kumtoa mwamini kwenye uchanga na kumpeleka kwenye maturity. Kiswahili chake ni nini tena? Ukomavu. Ukomavu kwa maeneo mawili. Sema mwenendo. Kama alikuja kanisani anavuta bangi, asivute tena. Au mnaonaje? Au seme Yesu anakupenda hivyo hivyo. Sawa. Ila hataki ubaki hivyo. Anasema Yesu ananipenda jinsi nilivyo mimi. Yesu ni Bwana. Kwa anakupenda jinsi ulivyo. Na wewe unataka kubaki kama ulivyo. Sababu Yesu anakupenda jinsi. Wewe kutoka aina hiyo. Ukianza tu kumuonya, by the way Mungu ananipenda jinsi nilivyo. Hiyo ni fact ya kwanza. Fact ya pili, habaki ubaki jinsi ulivyo. Hataki ubaki jinsi ulivyo. Au unaonaje hiyo? Kwamba kwa kweli anakupenda jinsi ulivyo, ila anataka ubaki ukiwa taja za kwako zile. Anajua huwezi taja kwa sauti. Moja, ile nyingine na ile nyingine. Mmekumbuka zote? Au mnamkumbuka Yesu? Tuishi siwezi kukumbuka mambo kama hayo, nimeokoka. Kwa hataki tu ubaki pale, anataka akutengeneze umachue. Moja, kwenye conduct, Christian conduct, mwenendo, na kwenye utendaji wako kwenye huduma. Mwaka 2019 ulikuwa unaogopa kushuhudia, mpaka leo hujakuwa. Ukisema jamani leo ni ushuhudiaji, naenda kufanya injilisti mtaani.
Ametokea Sinza Mori. Kwa nini? Miaka mitatu yote you are not growing, my friend. Kwa ni ukuaji. Tusiwe tena watoto wachanga. Na akaeleza uchanga unasababishwa na nini hapa? Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu na hila ya watu kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Umeona faida nyingine ya kuwalea Wakristo vizuri kwenye mafundisho. Huo uchanga wenyewe pia unamsaidia kuweza kudiscern uongo. Kwa mtu anaweza akafundisha hila kwa hila uongo, lakini anaweza kudetect kwa sababu amefundisha vizuri. Wewe nikwambie, shida ya Wakristo wengi leo hawajui hata, kwa sababu hajui kweli ni ipi, hata uongo hajui ni upi. Au unaonaje? Kama hujui kweli, uongo utaujua. Eti mtumishi, ukiwa unafanya kazi benki, lengo lao la kwanza kabisa sio kufundisha noti fake. Au anasema tofauti mabenka. Unafundishwa kwanza kutambua noti original. Kwa sababu unajua fake ni multitude. Fake ni nyingi, eh? Eh? Lakini ukishajua original ni ipi, ni rahisi kudiscern what is not right. Ambazo zinaweza zikaja kwa njia nyingi. Watengenezaji wa noti fake sio mtu mmoja. Eh? Ni wengi. Wanaweza wakakosea hiki, wakakosea hiki, wakakosea hile, wakakosa hiki, wakakosa hiki, wakapata hiki, wakakosa kile. Kwa unafundishwa kujua kweli ni ipi ili uone uongo tokea mbali. Kwa hiyo na yenyewe ni maturity. Leo Wakristo bwana wanachekesha sana. Akija mtu tu mwenye mambo fulani fulani amazing, vu kundi. Hata leo akija mtu akisema mimi ni shetani, Wakristo watamfuata. Kuna watu tu wataenda tu. Anaponya shetani ana nguvu, atakuwa anatumia tu nguvu za Mungu. Anaenda pale. Ukija na mafuta wanakimbia. Wakichoka mafuta wanaenda kwenye keki. Wakichoka keki wanaenda kwenye nini? Sukari. Wakichoka sukari wanaenda kwenye, unajua maisha yakiwa machungu kula sukari ya upako. Haleluya. Wakichoka na sukari ya upako wanatafuta kitu kingine. Ugali wa upako, maji ya upako, mkojo wa upako. Wakristo wanakojolewa midomo siku hizi. Wakristo mkojo wa upako kabisa. Mate ya upako natemewa na mtumishi mpaka yametoka, yasikia. Mate ya upako. Wataenda. Unaona msururu, unasema, "He! Dada Neema, sio wewe lakini wale wengine. Na wewe umo mwenzangu. Haya mambo hujui wapi Bwana anatokea. Kwa hiyo inabidi uende popote, si hujui Bwana atatokea wapi. Akija mtu anatisha unaenda, akija anafundisha kwa upole unaenda. Sasa sema tulibarikiwa sana. Sijawahi kusikia mahubiri kama haya. Kumbe tafuta vitu vipya tu. Masikio ya utafiti. Haleluya. Haleluya. Tuelewana eh? Kwa hiyo tutaangalia mambo kadhaa yatakayokusaidia kwenye uchambuzi wa maandiko. Jambo la kwanza, sasa tunapofanya Bible study, sasa ngoja niseme jambo kabla hujaenda huku. Haina maana utatumia kanuni hizi zote kwenye maeneo yote unapochambua maandiko. Umesikia? Haina maana utatumia kanuni hizi zote. Kuna vitu vingine ukitumia tu kanuni 1, 2, 3 ushaelewa kinachozungumzwa. Sababu ziko nimeandika nyingi kama leo tuna kazi kama 10 hivi. Basi tutaishia 8. Bwana asifiwe. Haina maana utatumia zote kwa wakati mmoja na ikaleta matokeo. Tutakuwa tunajifunza kwa practical. Kwa nini? Practical kila kanuni. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza itakayokusaidia kwenye kuchambua maandiko matakatifu, kanuni kadhaa hivi.
Kanuni ya kwanza ni kanuni ya mtajo wa kwanza. Kanuni ya mtajo wa kwanza. Andika hiyo, kanuni ya mtajo wa kwanza. The principle or the law of first mention. The principle or the law of first mention. Kanuni ya mtajo wa kwanza. Kitu hiki kimetajwa wapi kwanza kwenye Biblia? Kama unafanya study juu ya maombi, unaanzia wapi? Haleluya. Kwa mfano, maombi mtajo wa kwanza huko Mwanzo 20:7, 20 mstari wa 7. Maombi. Andika na hiyo, mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ule mtajo wa kwanza utakwambia mwandishi wa kwanza alimaanisha nini. Kwa nini? Mwanzo 20 mstari wa 7. No, hiyo ni nani? Ni maombi, yes. Ule mtajo wa kwanza unakuonyesha mwandishi, kwa sababu Biblia inakubaliana Mwanzo wa Malaki, mwandishi wa kwanza alikuwa anamaanisha nini? Si ndio eh? Kwa sababu kwenye Biblia ujumbe wake umeungana tangu Mwanzo 1:1. Ngoja niseme hivi, Musa ndio mwandishi pekee kwenye Biblia ambaye hakunukuu popote. Upo? Eh? Ndio mwandishi pekee ambaye hakunukuu popote. Lakini waandishi wote walijenga fundisho lao au maono yao, unabii wao juu ya vitabu vitano vya Musa. Kwa hiyo lazima uangalie Musa ameandikaje huko mwanzo hicho kitu. Wakati mwingine hata ukianza labda unajifunza Biblia kwanza Kutoka, utachanganyikiwa kama hujui mwanzo kuna nini. Imagine unakuta kwenye Kutoka, mimi ni Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka, Yakobo, alafu kwenye Kutoka nasema Ibrahimu, Isaka, Yakobo ni viumbe gani? Si umeanza Kutoka eh? Haleluya. Unatoka hapa ukianzia Kutoka. Au unaanzia kwenye Kumbukumbu la Torati, mimi ndio niliyewatoa Misri. Umeona eh? Kwa ni lazima urejee hiki kimefanyika wapi tangu mwanzo. Na ndio maana ni vizuri tu Mkristo kusoma Biblia yote tu kwanza. Sasa kama hujawahi kusoma Biblia yote, huwezi kujua mtajo wa kwanza uko wapi. Sema ni kinyume cha sheria kusema Biblia inasema wakati hujasoma yote. Eti jamani, Biblia inasema. Ehe, imesemaje? Alafu nukuu mstari. Ukishasema Biblia inasema, maana yake ni uchambuzi wa mwanzo mpaka Ufunuo. Baada ya kumaliza ukatoka na concept inayoitwa nini? Biblia. Sawa eh? Kwa ndugu zangu, wekeni tu utaratibu wa kusoma mwanzo mpaka Ufunuo yote. Ili siku unasema Biblia inasema, wewe unaelewa. Sasa shida ni kwamba watu hata Biblia inasema ni ngumu. Ayubu alisema wakati Ayubu hajamaliza yote. Ayubu alisema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakayojua. Ayubu 22 mstari 21. Ayubu alisema, soma juu, ni Elifazi Mtemani ndiye alisema. Haleluya. Sasa huko Ayubu tuachane nayo. Sasa Ayubu ukisoma tu mwanzo, Ayubu 1 mpaka 42, kuna vitu alivyosema Ayubu 1 hutayachukua. Maana mwenyewe anatubu. Nimesema mambo nisiyoyajua. Ukisoma kwenye The Message Bible, Ayubu 42 mstari wa 5, anasema I knew you by rumors. Unajua rumors? Sasa wewe umechukua rumors ndo doctrine. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Tupate mema kutoka kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Hiyo ni Injili according to Job. Na wewe kaandika kama notes. Huwezi kusema unaelewa kitabu cha Ayubu yenyewe tu kama hujasoma Biblia yote.
Kwa sababu ukija kwenye Yakobo 5:11, summary ya Yakobo ya Ayubu imetolewa. Anasema tunauona mwisho wa Ayubu ya kwamba Mungu ni mwenye neema, amejaa huruma na ni mwenye neema. Kwa hiyo ulitakiwa ukitoka kwenye Ayubu usema aisee Mungu amejaa neema, lakini kumbe Ayubu amempaka matope. Kwanza ni mwema, hajajaa neema. Anatoa alafu anatwaa. Hiyo imejaa neema sasa. Anakupa mema, haikuona unanawiri, anakupa na mabaya. Huwezi ukawa unacheka kila siku tu. Huyo ndo Mungu wa Ayubu. Haleluya. Hivi kweli kwa akili yako unaweza ukaandika summary ya Yakobo kusema Mungu ni mwenye huruma, amejaa neema? Kweli mtu anayetoa mema na mabaya amejaa neema? No, amechanganya. Amefanya nini? Ni jiwe na dhahabu kwa wakati mmoja. Angoja some Yakobo 5:11, labda wengine wanafikiri na wavuruga hapa. Yakobo yuko nyuma ya Ufunuo na mbele ya kitabu cha Mwanzo. Alafu mbona inanipotea sasa? Ndio imeamua. Iko mbele ya Waebrania eh? Au nyuma ya Waebrania? Nyuma. Nyuma ya Petro eh? Saidiane jamani, hizi shule zingine zinatukukaa. Namna ya kufungua Biblia. Anasema angalieni twawaita heri wale waliosubiri. Waliofanya nini? Kwa Ayubu anajifunza nini? Uvumilivu, subira, si ndio? Aha. Hiyo ndio shule ya kupata kwa Ayubu. Usichukue vitu vingine, sawa? Subira. Ehe. Angalieni twawaita heri waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Mmeuona mwisho wa Bwana ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Imeisha hiyo. Kwa ukimaliza sema Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Hiyo ndio summary ya Ayubu. Usingesoma Yakobo usingejua. Ungetoka tu na manunda yako kule. Haleluya. Kwa tuende taratibu. Kwa mtajo wa kwanza, kwa mfano maombi, mtajo wa kwanza kwa Mwanzo 20 mstari wa 7, ambao tumeona Ibrahimu akimwombea Abimelech, eh? Mwanzo 20 mstari wa 7. Unaona maombi ni mwenendo wa upendo. Tayari inakataa na definition za upendo za maombi ya kidini leo. Inaua maadui zangu, natuma moto, na kanyaga, na wafukuzisha kazi, na waharibu. Mwanzo kabisa inatamkwa kama a walk of love. Mtu ambaye alikuwa amekosa watoto, alikuwa amefungwa, Ibrahim kama nabii akamwombea. Was it destroying or healing? Kwa maombi imetumika kama mode of healing. Mtajo wa kwanza. Kwa utulize boli kuanzia hapo. Unapojifunza maombi. Unapojifunza juu ya kuabudu, unaweza kuanzia Mwanzo 22 mstari wa 5. Ibrahim alipokuwa anamchukua Isaka. Mwanzo 22 kuabudu. Mwanzo 22 mstari wa 5. Unagundua sehemu ya kwanza kwa ibada imetajwa, hakukuwa na nyimbo. Hakuwa na praise and worship team. Sehemu ya kwanza kuabudu inatajwa Mwanzo 22 mstari wa 5. Kulikuwa na timu ya maombi? No, kulikuwa na mzee mmoja na mfanyakazi na mtu aliyekuwa anaendelea kutolewa nini? Dhabihu, sadaka ya kuteketezwa. Akasema naenda mlimani kufanya nini? Kuabudu. Kijana akamuuliza sadaka iko wapi? Ukienda ibada lazima utoe sadaka. Tulia ufundishe taratibu. Sadaka ile ilikuwa inamaanisha nini? Mbingu na nchi imeanza kutajwa wapi? Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kwa kabla hujasoma mbingu na nchi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mbingu na nchi ziliumbwa. Kabla hujasoma huku katikati huku mwisho. Tena nikaona Yerusalemu mpya ikitoka mbinguni. Tujaenda kuanza Yerusalemu mpya ikitoka mbinguni. Anzia mbingu na nchi kutokea kule. Musa alikuwa anamaanisha nini? Mwanzo 1:1. Msaidizi kwa mfano. Unasoma habari za Roho Mtakatifu.
Nami nitawapa msaidizi mwingine. Msaidizi imeanza kutajwa wapi? Unaenda Mwanzo 2:18. Kumbuka Biblia haijajivuruga. Lazima uhusishe msaidizi wa Mwanzo na msaidizi aliandika Yohana kwenye Yohana 14 ni msaidizi gani? Usipopata concept nzima utaishi maisha yako yote ukijua mwanamke ni msaidizi. Utaanza kuvurugana. Mungu amenileta kwako nije kusaidia. Kwa hiyo inabidi mimi niache kazi, wewe ufanye kazi ili mimi nikusaidie. Umetoa wapi? Mwanzo 2:18. Mimi nimekuja kwako msaidizi tu. Anyway, sitaki kuvunja ndoa za watu. Waliokuja kusaidiana, waliokuja kumsaidia mwingine. So, unajua mwanamke hataki kuwa na maono. Maono ni ya mwanaume. Sababu mwanamke anakuja kumsaidia mwanaume kutimiza maono. Haleluya. Maana mwanamke ni msaidizi. Utalia. Nilikuwa na kiu sana ya kumtumikia Mungu, lakini nilipoolewa niliacha kwa sababu unajua kuja kumsaidia mwanaume, sasa sitaki kuwa na chochote. Shikamoo dada. Hekalu. Kwa mfano neno hekalu limetajwa kwa mara ya kwanza kwenye Samueli wa kwanza 1:9. Hekalu. Wamejifunza habari za roho. Imetajwa kwa mara ya kwanza Mwanzo 1:2. Roho. Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya uso wa nchi. Mwanzo 1:2. Andika hiyo mtumishi wa Bwana. Hekalu ni Samueli wa kwanza. Bwana mnalalamika na kunungunika. Hii wapi imani yenu? Hamwamini ya kwamba roho atanongoneza naye asema. Samueli wa kwanza 1:9. Kama hivyo mngebaki nyumbani wanongoneze nyumbani. Lakini ananongoneza kupitia mimi. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, hekalu. Ni hekalu, alimaliza juu ya hekalu. Roho Mwanzo 1:2. Mwanzo 1 mstari wa 2 ndo roho. Laana. Kabla haja kutafsiri laana za ukoo, laana za mababu, laana za nini? Laana za kabila. Laana, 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 laana. Laana mara ya kwanza imetajwa Mwanzo 27 mstari wa 12. Kwa angalau ujue mwandishi alianza kusema alikuwa anamaanisha nini. Mwanzo 27 mstari wa 2, mstari wa 12, 27. Ukombozi. Maombi ya ukombozi. Namna ya kukomboa ardhi. Kabla hujaenda kwenye hizo swaga, ukombozi umetajwa mara ya kwanza kwenye Kutoka 21 mstari wa 30. Ukombozi. Upendo. Hii ngoma imekuja kutajwa kwenye Mwanzo 29:31. Huko kote upendo haujatajwa ndugu zangu. Kuimba, upendo tayari umeandika eh? Okay. Mwanzo 29:31 upendo huo. Ongezeni spidi. Hamna roho ya spidi. Au spidi sio ndara roho. Aha, upendo umeandika Mwanzo 29 mstari wa 31. Kuimba. Kuimba hakujawahi kupatikana mpaka tumefika kwenye Kutoka 15 mstari wa kwanza. Kuimba, singing. Kutoka 15 mstari wa kwanza. Kwa ukitaka kuangalia juu ya kuimba, anza kule. Sasa siku hizi angalau Biblia zetu zinasaidia, una hizi za soft copy una sehemu ya kusearch. Kwa unaweza kusearch imba ukapata kuimba kule. Au upendo ukapata. Au love au singing kama ni Kiingereza unatumia hizo. Angalau soft copy zimesaidia, Biblia za smart zimesaidia kidogo, unaweza ukakutana na vitu kwa search kwa urahisi. Ila ilitakiwa uwe na uwezo wa kukumbuka bila kuwa na smartphone. Kujizoeza kusoma Biblia mpaka huhitaji smartphone, au sio?
Kama unasoma mara moja kwa mwaka au Jumapili unapiga, utasubiri sana. Umeelewa hiyo kanuni ya mtajo wa kwanza? Angalau inakupa initially waandishi wa mwanzo walikuwa wanamaanisha kitu gani. First author ndio first authority. Kama nimeweka vizuri. The first author is the first authority. Mwandishi wa kwanza ndio mwenye mamlaka ya juu ya kuelezea kile ambacho kinaelezewa. Kwa kama ukitaka kujua maombi, anza na mwandishi wa kwanza. So the Bible agrees. Biblia inakubaliana tangu mwanzo mpaka Ufunuo kwenye ujumbe wake. Tuangalie huko mbele inakubaliana vipi. Tumemaliza hiyo kanuni ya mtajo wa kwanza. Umeelewa eh? Umeelewa eh? Nimekupa mifano kadhaa, though you can go even deeper. Kanuni ya pili kwa mpangilio nilioweka, kanuni ya mtajo mmoja tu. Kanuni ya mtajo mmoja tu. Kanuni ya mtajo mmoja tu. Principle or law of single mention. Principle of single mention. Umeshaandika? Hii hapa tunazungumzia vitu ambavyo kwenye Biblia ambayo imetajwa sehemu moja na haikutajwa sehemu nyingine yoyote. Kwa utaratibu wa usomaji wa Biblia, kitu kikitajwa sehemu moja peke yake kwenye Biblia haifai kutengenezea fundisho. Nitakusaidia kuelewa kwa kanuni inayofuata. Haifai kutengenezea fundisho. Only a single mention. Imetajwa sehemu moja tu. Nitakupa mistari kadhaa ambayo imetajwa mara moja. Kwa mfano, Wakorinto wa kwanza 15:29. Hii ina sheria yake nyingine inayo support. Wakorinto wa kwanza 15:29. Umefika? Inasema hivi, au je, wenye kubatizwa kwa ajili ya wafu watafanyeje? Kama wafu hawafufuliwi kamwe, kwa nini kubatizwa kwa ajili yao? Okay, wangapi wamewahi kusikia ikihubiriwa ubatizo kwa ajili ya wafu? Nani amewahi kubatizwa kwa ajili ya wafu? Simeandikwa. Kwa hakuna sehemu nyingine imeelezewa hichi kitu, wala hakuna sehemu nyingine kimefanyika. No practice, no reference. Kwa unafanya nini? You live and go. Hallelujah. Ubatizo kwa ajili ya nini? Wafu. Sasa unasema, unajua, unaona kwenye Biblia kuna ubatizo kwa ajili ya wafu. Kwa mtu akifa mnabatizwa, au unaonaje? Kwa sababu kwenye makabila mengi mtu akifa mnanyolewa upara. Sasa hii unafanya nini? Kwa kuna single, hii ni the law of single mention, imetajwa sehemu moja tu. Mathayo 28:19 pia kuna maneno yametajwa pale, japokuwa ni maarufu. 28:19. Nitaeleza ni kitu gani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huu mtajo wa kwa jina la Baba na la Mwana na Mwana na Roho Mtakatifu imetajwa sehemu moja tu. Actually kuna argument watu waliwahi kuraise wakasema, unajua wale wanaobatiza kwa jina la kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wanakosea. Kwa nini? Kwa sababu mitume walikuwa wanabatiza kwa jina. Though achana hiyo ya maji, tunajua maana ya kubatiza kwa jina. Tuachane nayo kwenye series ya ubatizo utaiona. Kwa hakuna sehemu nyingine yoyote imetajwa hivi kwa jina, kwa jina. Hii nini inaitwaje? Hii collection ya maneno kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hakuna. Nikwambie kitu. Lakini kwenye maombi hii ni maarufu. Nimeomba haya katika jina la Yesu, katika jina la Baba Na la Mwana, sio hata kama hivi. Na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Unajua hapo ametumia watu watatu tofauti. Ukishaanza na la Mwana, hata ile la haipo. Iko hivi. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yet, si tunaweza tukasema hapa alimaanisha Yesu. Unajua kwa nini? Sababu ya kanuni ambayo nitakufundisha baadaye huko mbele. Matumizi ya neno kai na de. Kiunganishi cha pale akiunganishi vitu viwili tofauti. Ni neno la Kigiriki na pale neno la Kigiriki kai, sio de. Kwenye Kigiriki ukitumia kai inaandikwa K-A-I. K-A-I. Na de ni D-E. Dada Edna. D-E. Kai ni K-A-I. Kai. Kwa Masai ni Darini. Kai. Au wapi? Kaji. Chana. Okay. Kwa kai, kwa mfano, huyu hapa ni mke wangu. Kwenye Kigiriki, kama naongea Mgiriki, nikisema huyu hapa ni Allen na huyu ni mke wangu. Kiunganishi gani niweke hapo katikati? Kai au de? De. Kwa nini? Kwa hiyo nikiweka huyu hapa ni Allen, kai, huyu hapa ni mke wangu. Nasemaje? Huyu hapa ni Allen ambaye ni mke wangu. Inagoma eh? Okay. Nikisema huyu hapa ni mke wangu na mama watoto wangu, naweka kai au de? Kai. Kwa nini? Sababu nazungumzia sifa za mtu huyo huyo. Kwa huyu hapa ni mke wangu ambaye ni mama watoto wangu. Kwenye ukihamisha de na kai kwenye Kigiriki kuja kwenye Kiingereza na Kiswahili inakuwa na maana moja. Inapunguza. Ndio hiyo inaitwa effect of translation. Ukichukua Kiingereza kuja Kiswahili huwa kuna vitu vinapotea. Kwa sababu ya nini? Lugha ni utamaduni, si ndio? Kwa mfano, ugali sio wa Kizungu. Ugali ni wetu. Unaonaje? Na ugali mgumu kama wa Kisukuma. Sio kama ni kweli, sijawahi kula. Sasa ukisikia ugali ukienda kwa wazungu ugali. Ukienda kwa wazungu ilibidi kwa sababu wao walikuwa na uji, wakaifanya ule uji, wakaangalia mnavyotengeneza, alafu kumbe ule uji unafanywa mpaka unakuwa mgumu, wakaita stiff porridge. Kwa ni uji lakini ni mgumu. Lakini kwa kweli sisi tunajua ule sio uji mgumu, ule ni ugali. Effect ya translation. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sasa kwa mfano, tuliwahi kubishana, watu tunaimba na rafiki zangu machali wa Yesu. Kuna wimbo tuandike unaitwa Bwana na Mwokozi. Ilikuwa ni issue kweli. Tukaanza kujadiliana. Sasa Yesu ni Bwana au Mwokozi? Kwa wengine anasema hivi, kama Yesu ni Bwana wako na sio Mwokozi wako, kuna shida. Kuna wengine wanataka Yesu awe Mwokozi wao lakini asiwe Bwana wao. Kuna wengine Yesu ni Mwokozi lakini sio Bwana. Kuna wengine Yesu ni Bwana lakini sio Mwokozi. Asante kwa kai na de. Kumbe pale neno haitofautishi watu wawili kwamba Yesu ni Bwana alafu Yesu ni Mwokozi kama watu wawili tofauti. No. Neno pale ni Yesu ni Bwana ambaye ni Mwokozi. Kwa hiyo ile na ni description, ni maelezo ya ubwana wa Yesu, ni Bwana katika kuokoa. Kwa Yesu sio Bwana kila kitu. Yesu sio Bwana uchumi. Sio Bwana kilimo. Sio Bwana shamba. Sio Bwana mifugo. Then Bwana ambaye ni Mwokozi. Kwa ina specify ubwana wa Yesu na kumtofautisha na mabwana wengine wote, kwa sababu duniani kuna mabwana. Au mnaonaje? Hata mimi ni bwana. Au mnaonaje? Ni bwana wako unajua. Sara alimuita Ibrahim bwana. Unaonaje? Hey, Actually nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha mtu mmoja aliandika Far East, Middle East, nani? Hivi Korea ni Middle East. Huko huko Oriental culture. Anasema kule kidogo Marekani umeingia. Zamani wanawake walikuwa wanaita waume zao my lord. Beijing imewaharibu. My lord. Sema my lord. Wanaume wamenyamaza. My lord. Hey, my lord. Actually, my lord inatumika mpaka leo kwenye mahakama. Judge anaitwaje? Lord. Au unaonaje hiyo? Hey, so a judge is a lord, but not Lord and Savior. Umeisha eh? Hata mwenye nyumba ni landlord. Kwa kama unalipa kodi, you have another lord. Kwa haiwezekani kuwatumikia mabwana. Sasa mimi siwezi kuita, I cannot call you landlord. I cannot serve two masters. Hapana. Maana yake sio hiyo. Hallelujah. Kwa tayari ushajua the Lord, malordi wako wengi. Hata Lord Lofa yupo. Yeah, mjui mmezaliwa juzi. Wangapi wanamjua Lord Lofa? Comrade Kipepe. Bushtown na yeah, mjasoma. Hamna noma lakini. Kwa hiyo neno na pale inatuonyesha hii ilikuwa ni personality moja. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Taangalia huko mbele pia kwa uchambuzi. Hallelujah. Hii imetajwa only once. Sasa hii inatengenezea kama ni mtajo single mention, mtajo mmoja, labda tu, kuna, kwa hiyo ikiwepo single mention hatuwezi kutengenezea doctrine. Si ndio? Kwa hiyo inabidi tutengenezee nini? Kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu neno huthibitika. Sawa? Kwa tunaenda kwenye kanuni ya tatu, nasema nini? Kanuni ya kutajwa mara mbili au zaidi. Kanuni ya kutajwa mara mbili au zaidi. The principle of double or more mention. Hii inatumika kupima ushahidi, lakini pia inatumika kutengeneza fundisho. Kuna mambo ambayo kama tungetumia kanuni hii tusingeyatumia. Tuweje akasema, akatengeneza fundisho, akatengeneza, akasema, umeshaandika? Kabla sijaanza kuelezea. Kanuni ya kutajwa mara mbili au zaidi, the principle of double or more mention, hutumika kupima ushahidi au kutengeneza fundisho. Kwa ushahidi ya kwamba hii tutumie kama fundisho au vipi? Tayari? Tayari? Mfano, kuna mtu siku moja alikuwa anatengeneza fundisho actually, kama umewahi kufundishwa mafundisho ya deliverance, kwa maana ya kuombewa mpaka unaanguka unatoa na mate nini nini, kuvunja laana za ukoo, lazima utakuwa umefundishwa kuhusiana na Lazaro. Inasema mfungueni sana. Au nyie hamjaona? Kwa inawezekana wewe ni Mkristo, umetoka mautini, maana yake umeokoka, lakini kuna sasa ufunuo ambao sio ufunuo ambao umemsikiza mtu akisema. Au nyewe vipi? Waliofundisha deliverance wako hapo? Waliwahi kufundisha? Ulipotumia ule mstari, watu waliowahi kutumia mstari wa sanda, mfungueni sanda. Wewe umevuka eh? Umetumia eh? Mfungueni sanda, okay. Unasemaga huu ni ufunuo, okay. Wewe ufunuo uliupata wewe, ulisikia mtu akisema? Eh? Okay. Nionyeshe sehemu nyingine ambayo mtu anafunguliwa sanda na ufunuo wake ni mtu aliyeokoka, anaweza akaja na changamoto zake kuko alikotoka. Hamna. Actually, ile si haikuwa lugha ya picha. Ile ilikuwa ni tukio. Jamaa alitoka kweli amefungwa sanda. Hawezi kutembea. Kwa kama atoka kaburini, amefungwa. Na unajua unafungwa tight.
Sasa mfungueni sanda mkamwache aende zake. Maana yake lose him free. Free from what? Not sickness. No, free from sanda. Nukta. Sio free from laana za ukoo. Sanda. Sema sanda. Mnaogopa sanda jamani? Hamtakufa bado mpo. Sanda, mfungueni sanda mkamwache aende zake. Ilikuwa inamaanisha sanda. Wala Yesu hakuwa anatoa mfano. It was not a parable. Sio figure of speech. Sanda. Uwepo eneo la tukio hati. Kwa Yesu aligeuka akasema, inawezekana wengine hapa mna sanda. Mbona hajahubiri hiyo? Mimi nimekuja kuwafungua. Kwa tayari Mkristo akionekana na vichangamoto viwili anatafuta mstari wa kushikilia. Vipi? Nimeokoka lakini nahisi kuna tabia hazijaniacha. Kuwa kiroho, una sanda. Unatakiwa ukue kiroho. Ndio hiyo tunasoma kwenye nini? Timotheo wa pili 3:18-17. Ni ukuaji, ni zao la nini? Training, paideia, electro, evidence, mafundisho na maelekezo ya maandiko. Unapo submit inaanza kuchange mwenendo wako, sio maombi. Wewe nikwambie kichekesho. Wanaoanguka anguka kwa sababu ya maombi ya deliverance. Go and check if their character is changing. Alafu je uniambie kama wamebadilika tabia. Eh? They are not changing. Alafu kihuni zaidi, wanaoanguka kila mwaka ni wale wale. Sababu ni wale wale wanapata psychological torture kila mara. Akihubiriwa tu, kumbuka, oh, babu yangu alikuwa na mizimu, oh, mama yangu alikuwa na mizimu, oh, alafu sasa tukianza harakati wanakuwa wa kwanza kwenda chini. Kumbe ulimwandaa kisaikolojia, umemtocha sana. Why? You have been preaching her problem, not his savior, her savior or his savior. Umekuwa unamhubiria changamoto yake badala ya mwokozi wake, nguvu yake, tumaini lake, uwezo wake, mamlaka yake. Umemwambia jinsi alivyo na shida. Can you imagine? Ifundisha kwamba Wakristo ni watu walio huru. Mtu akakataa, akaja na fundisho kuonyesha kwamba tuna matatizo. Vita vingi sana. Waefeso 6:10 tunavyo vita. Nini? Usifikirie mambo. Nini? Hata shetani alimwacha Yesu kwa muda, anakufuatia. Unanyofoa nyofoa mistari ili mradi tu ufikishe point nyumbani. Uhakikishe tu mtu ana feel like I am in the bondage. Kwa hiyo anasema nilikuja Ukristo ni nini? Alafu watu wengi walitoka kwenye Uislamu wanapata shida sana. Inaonekana kuja kwenye Ukristo ni ameruka kipi kibaya kati ya kinyesi na mkojo? Sijui sasa. Naona kama zote zinafanana. Ameruka kimojawapo lakini akaja na kingine ambacho ni kama kile. Tena anaweza akawa amekuja kwenye hali mbaya zaidi. Maana alipokuwa kule alikuwa na Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imetosha. Kaja huku, ninavunja, ninaharibu, ninakata, ninaua, kaanza kuleta shida hapo. Watu kaja melancholic, amekuja amekuwa sanguine. Sasa nikafikiri, mbona kama kule nilikuwa na enjoy hata kidogo. Wokovu sio lele mama, ni lele baba. Lele bibi basi. Hapo social media anafanya wokovu uonekane ni mrahisi. Basi ndugu yangu, huo kwako mzigo, huo kwako mgumu, baki nao. Lakini si najua nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. If that was the case. Na alikuwa anaongea na Wayahudi kuambia maneno haya ambao walikuwa na sheria za kutosha. Njooni kwangu. Lakini kama anasema hivi, unajua ukija kwenye Ukristo sasa ndio shetani anakuvalia njuga sasa. Ndio umetoka kwenye ufalme wake yani. Kwa hapa ndio vita ime. Kwa ukiingia anasema huku ni kwenye ule ulimwengu wa kuvaa silaha. Kwenye hizo silaha za Efeso 6 hakuna hata moja ya kurusha. Alafu naambia silaha zetu si juu ya damu na imeondoa msuli tayari. Lakini huku tunatumia msuli sana. Kuna shida.
Mahali. Kwa kanuni ya kutajwa mara mbili au zaidi. Kwa mfano, usoma Warumi 8:34, unakuta kitu hicho kimetajwa sehemu nyingine. Tuangalie kidogo. Warumi 8:34. Warumi 8:34. Angalia, na wale aliowachagua tangu asili. Yeah, mko makini. Sawa. Ni nani atakayehukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Naam, zaidi ya hayo yote amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, naye ndiye anayetuombea. Kwa tayari anataja intercessory ministry ya Yesu, ndiye anayetuombea. Alikuwa anamaanisha nini? Unaweza ukasema hapa Yesu anaombaje? Tulia kwanza. Lakini angalau unaweza ukaangalia sehemu gani nyingine imetajwa hichi kitu. Waebrania 7:25. Waraka kwa Waebrania 7:25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wale wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Umeona hicho kitu tena? Yuko hai ili, akizungumza huduma ya Yesu. Waraka wa kwanza Yohana 2. Waraka wa kwanza Yohana 2 mstari wa kwanza na wa pili. Watoto wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa ulimwengu. Mbona kama zinatofautiana? Mwombezi, umeona mwombezi eh? Nataka nione neno mwombezi pale. Umeona akitenda dhambi tunaye mwombezi. Inakubaliana na Warumi 8, Waebrania 7 eh? Okay. Cheki Waebrania 4 14 hadi 16. Hatuifanyi hii, nataka tuuone ya kwamba naweza kupata sehemu zaidi ya moja. 14 hadi 16. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu, umeona kuhani aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. 15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana na sisi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. 16. Basi tukaribie kiti cha rehema. Mstari wa ngapi? Basi na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, tupewe rehema na kupata neema ya kusaidia wakati wa mahitaji. Basi ni maombi hapa. Asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu, akijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yetu bila kufanya dhambi. Leave it. Umechukua angalau hizi 1 2 3 eh? Sawa. Hii imetengenezwa kwa ushahidi mwingi. Huu kanuni ya mtajo imetengenezwa kutoka kwenye Kumbukumbu la Torati 17:6. Kumbukumbu la Torati 17:6. Kumbukumbu la Torati 17:6. Umeiona eh? Huyo, hiyo tunaanza kwa Musa kabisa. Musa ndo aliandika hivi. Huyo atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili au mashahidi watatu, asiwawe kwa mdomo wa shahidi mmoja. Umeona ushahidi mwingi eh? Shahidi awe 2, 3, lakini sio mmoja. Imenukuliwa kwenye Waebrania 10:28. Waebrania 10:28 imenukuliwa the same thing. 10:28. Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi wawili au Waebrania 10:28. Umeona hiyo eh? Kumbukumbu la Torati 19:5. Kumbukumbu la Torati 19:5. Nasoma tena. Kama Ni 19:15, sio 5. 15. Umeiona eh? Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote, jambo lithibitishwe kwa vinywa, sema jambo. Jambo lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au. Hiyo pia imerudiwa kwenye Wakorinto wa pili, yani nyingi sana. Wakorinto wa pili 13:1. Wakorinto wa pili 13:1. Hii ndio mara ya tatu ya mimi kuja kwenu, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Timotheo wa kwanza 5:19. Timotheo wa kwanza 5:19. Timotheo kwa nyuma ya Ufunuo 5:19. Usikubali mashtaka juu ya mzee, mpaka mashtaka juu ya wazee imetumika. Usikubali mashtaka juu ya mzee ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au. Mathayo 18:15 hadi 16. Mathayo 18. Mathayo 18:15 hadi 16. Hii ilikuwa inatumika kusolve machangamoto za watu. Na ndugu yako akikosa enendo kamuonye wewe peke yake, peke yenu. Actually ilikuwa inazungumza namna ya kutatua changamoto za magomvi kwa Wayahudi, yet inatumika kwa waamini. Ndio maana Paulo amenukuu kwenye Timotheo wa kwanza, si ndio? Timotheo wa kwanza 5:19. Kwa hiyo inaweza ikatumika hata kwa watu ambao sio waamini, kwa watu ambao ni waamini. Timotheo wa kwanza nani, Mathayo 18:15. Na ndugu yako akikukosa, enenda ukaweke Facebook, wajulishe watu wote, tangazie umma wa Tanzania kama ndugu yako amekukosa. Unaona? Ile ndio neno la Bwana, unaonaje? Ndugu yako akikukosa, nenda kwenye status, anza kumsengenya. Ili watu 400 wanaosoma status yako waone. Kuna watu wengine ukiwasaidia ni kama umesaidia mbwa tu, bora hata mbwa. Unaandika. Umeona? Ndio mtindo ya watu tunaofanya kila siku. Ndugu yako akikukosa, step ya kwanza, wewe na yeye peke yenu. Wangapi? Akikusikia umempata ndugu huyo, si ndio? La, kama asikii, chukua pamoja naye mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ila neno lidhibitike. Umeona eh? Eh? Yeah. Hiyo ni kanuni ya mlango wa pili. Kuweka ushahidi. Jamani, mimi nimemuonya, naona haendi. Ndio nachukua watu wawili, watu wawili. Kwa mnakuwa wawili au mnaweza kumuongeza mwingine mkawa ngapi? Watatu. Mashahidi wawili, neno udhibitika. Actually hapo chini anaweza na asiposikiliza wao, liambie kanisa. Asiposikiliza kanisa pia na awe kwako kama mtu wa mataifa, mtoza ushuru. Lengo la kusema kanisa hapa alikuwa azungumzi mwili wa Kristo. Kumbuka audience hapa hawakuwa waamini. Alikuwa ni watu gani? Wayahudi, si ndio? Kwa kanisa hapa, Yesu alikuwa na kanisa hapa? Kanisa hapa neno eklesia, maana eklesia ni pana, ni zaidi ya kanisa la sisi tunapokusanyika au wewe unapoamini. Neno eklesia lilikuwa linatumika kumaanisha kusanyiko dogo kati ya Wayahudi linaitwa baraza. Kwenye hili baraza watu walioshindikana, unafahamu kinashindikana, ndio wanapelekwa kule. Hapo maana yake umepita procedure ya kwanza kama ndugu, pili, mbili au tatu, pamoja na wale watatu, tatu baraza ndio inaitwa ni kusanyiko maalum, eklesia, limetengwa kutoka kwa watu kwa ajili ya kutatua changamoto za watu. Akikataa hilo baraza, mnamtem kama sio Myahudi mwenzenu. Sawa? Kwa Wayahudi wapendi nguruwe. Mnamfanya kama mla nguruwe. Kitimoto. Najua kuna watu kidogo wajisikia vibaya maana chakula chao pendwa. Pastor Nani anaumia sana kutaja mtu anakula kitimoto anatengwa na Wayahudi. Mdudu. Kuna mambo, kuna vitu vichache vyenye majina mengi duniani. Kitimoto, msichana na pesa. Wako vizuri sana.
Moto ina, yani hivi vyote kuna kitu, kwa nini zote zina majina mengi? Kuna kitu mahali, eh? Au unaonaje? Eti wanaume, mnaonaje? Anyway, nilikuwa nawatania. Kwamba hamjakubali jamaa kama nawatania. Hallelujah. Hey, share fire, kiti moto, mbuzi Katoliki, mdudu. Ila afadhali jamani, mnaonaje kama watoto wangekuwa wanakula? Bei ingeenda juu sana na bei inasumbua sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kuna dini moja hawali kabisa, kuna madhehebu ya Kristo hawali pia, waendelee kupungua. Na nyie pia mtaka pungueni, au sio? Tu kilo ibaki ifike 1200. Umewahi? Tuanze kukata riziki kwenye friji tule kila siku. Mimi na mke wangu tutamtumikia Bwana. Asikae na fahamu. Kwa hiyo unagundua ya kwamba tuache. Kanuni namba 4. Kanuni ya kutajwa sehemu moja kwa msisitizo. Namba 4. Kutajwa sehemu moja kwa msisitizo. Principle of emphatic mention. Emphatic mention. Emphatic ni kama una emphasize. E M P H A T I C. Emphatic. Emphatic. Sio fat ya ng'ombe, ni PH pale. Sio fat ya unene. E M P H A T I C. Emphatic. Kiingereza hicho, Kiswahili kiko rahisi tu. Kanuni ya kutajwa sehemu moja ila kwa msisitizo. Kwa mfano, karama za Roho zimezungumzwa zaidi kwenye Wakorinto, lakini zaidi sana zimefundishwa kunena, kufasiri kwenye Wakorinto wa kwanza 14 na 12. Si ndio eh? Si ndio? Kwa hiyo huwezi kuona Yakobo akiandika juu ya kunena kwa lugha na kufasiri. Zile karama za Roho zikitajwa huwezi kuona. Sawa? Huwezi kuona Yohana akizitaja. Huwezi kumuona mwandishi mwingine wa Biblia ni yupi? Mwandishi wa Ibrania akivitaja. Lakini tunachukua kama ni fundisho kwa sababu gani? Mwandishi aliyetaja ali-emphasize, alitumia nafasi na muda wa kutosha kuelezea. Sawa? Sawa? Kwa ni mtajo lakini wenye msisitizo. Sio kama ile ubatizo kwa ajili ya wafu. Imetajwa alafu pu ikapita. Maelezo yake. Kwa haiwezi kuwa single mention sababu iko emphatically explained. Imeelezewa kwa msisitizo na kwa undani. Amededicate zaidi ya mistari mingapi hiyo? Mistari mingapi hiyo nani 14? Wakorinto wa kwanza 14 unakuta mistari ya kutosha kuanzia 1, mstari wa pili, wa 3, wa 4, wa 5 mpaka 20, 30. Anachambua kitu hiki kimoja. Kwa tunaweza kutengeneza fundisho pale, si ndio eh? Tunaweza kutengeneza fundisho pale. Kanuni ya 5. Hiyo sinatosha maelezo hayo, si ndio eh? Kwa this can be kwa karama za Roho, ukitaka kufundisha karama za Roho huwezi kuruka Wakorinto wa kwanza. Si ndio? 14. Particularly 14, japo kwa 12 pia kuna mtajo pale. Lakini 14 ndo uchambuzi umefanyika. How it flow, namna ya kufanya katikati ya waamini, nje ya waamini, kwenye sura moja. Kwenye sura moja imeelezewa. Kanuni ya 5. Kanuni ya kusoma kwa muktadha. Principle of contextual reading. Kanuni ya kusoma kwa muktadha. Hii hapa ndo mdudu. Hey, labda tunaweza kukaa hapa mpaka kesho.
Kanuni ya kusoma kwa muktadha, contextual reading, context. Umeshaandika hiyo? Tunaenda taratibu ili kila mtu asiachwe. Wangapi umeshaandika? Kama nyosha mkono juu. Nani bado hajaandika? Andika haraka. Kanuni ya kusoma kwa muktadha. Principle of contextual reading. Kwenye contextual reading, muktadha maana yake ni lugha ya kawaida ya Kiswahili tu ya mazingira. Mazingira yake, muktadha wake. Angalia muktadha, angalia mazingira yake. Kwa muktadha. Yaani nakupa Kiswahili kirahisi cha neno muktadha, mazingira. Jamani, hizi kanuni zinakusaidia. Zitakusaidia sana kwenye Bible interpretation. Mahali popote. Ndio maana ukizijua hizi kanuni inaacha kiherehere. Mtu akurushia neno, anasema tuliza hapo, some taratibu. Hatuna haraka. Au unajiandaa kwa mwokozi wa ulimwengu, kwa unataka haraka haraka. Kwa unatafsiri vitu au maneno kwa mazingira yaliyotumiwa na mwandishi au waandishi. Unatafsiri vitu, ndio muktadha hapo, au maneno kwa kutumia mazingira yaliyotumiwa na mwandishi au waandishi. Tayari? Unatafsiri vitu au maneno kwa kutumia mazingira yaliyotumiwa na mwandishi au waandishi wa Biblia. Kwa unaweza kutumia mwandishi mmoja au mwandishi zaidi ya mmoja. Haleluya. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo ndugu zangu. Okay. Sasa hizi ziko za aina mbili. Ukisikia sentence yangu nimetaja waandishi na mwandishi. Si ndio eh? Inatupa kanuni mbili. Ina sehemu A na B. Moja, muktadha mahususi. Specific context. Lazima hapa wote mwe walimu. Sasa ukifundisha vitu kama hivi utaje kuwa mwalimu wa neno? Unaachaje? Mimi naona tu apostle ndo ameitwa. Sasa hapa nakuandaa we nini? We ng'ombe? Au we mchumi hapa jamani? Yaani kwa hizi kanuni unakuwa mchumi au unakuwa mwalimu wa neno la Mungu. Kwa kila mtu hapa jipange. Sawa? Jifanye nini? Jipange kufundisha neno la Mungu. Kanuni ya kwanza inaitwa sehemu ya kipengele aina ya mojawapo ya muktadha inaitwa muktadha mahususi, specific context, na pili inaitwa muktadha maalum, general context. Muktadha maalum. Muktadha wa jumla, sorry. Muktadha wa jumla, general context. Kwa jumla. Hii ya pili. A mahususi, B jumla. Sasa mahususi maana yake nini? Kwenye muktadha mahususi unajifunza mwandishi aliposema kwenye sehemu unayosoma kwa kuangalia habari nzima. Mahususi. Unaangalia habari nzima. Umesema nini? Unaangalia habari nzima. Habari nzima maana yake kama ninachambua Wafilipi 4:13 na aweza mambo yote katika anitiaye nguvu, ina maana nitafanyeje? Nikisema mambo gani? Nikishasema mambo gani, sitaki kunyanyua kichwa nisema unawezekana unaingia kwenye mtihani, mambo yako inaweza ikawa pepa, inaweza ikawa ni ndoa yako. Unajua vijana siku hizi hawajui kwamba wanaweza mambo yote katika anitiaye nguvu, waingie kwenye ndoa, waambie. Unapiga kila kitu, unachanganya kule. Unagundua kweli huwezi mambo yote. Wangapi hapa ni wanaume? Sije kama mjui. Wangapi hapa ni wanaume? Mnaweza kuwa wanawake ninyi? Kwa Bwana hawatii nguvu kwa wanawake. Kwa hamwezi hilo. Wangapi hapa ni wanawake? Basi wanawake hawajikubali. Wangapi hapa ni wasichana? Wangapi hapa ni wanawake? Wanawake maana yake ni wasichana na wote. Si ndio wana wanawake? Dada mmoja sana ananiambia, mimi sio mwanamke, mimi ni msichana. Basi wewe mwanaume. Kiswahili kinawashinda watu wengi sana. Kiswahili kigumu. Hawateseki tu na maana ya milele, hata kwenye mambo ya kawaida. Sasa Msichana anasema mimi si mwanamke. Kwani mwanamke ni mama? Mwanamke ni mwanamke na msichana ni mwanamke. Hata Debra kale katoto kadogo ni mwanamke. Inaonekana kama yeye ndiye. Basi kuna shida mahali. Haiwezekani kama yeye asiwe mwanamke. Atakuwa nani sasa? Mtoto. Mtoto msichana. Tumepewa mtoto mwanaume. Sisi ni wanaume tangu tukiwa wadogo. Wanawake vipi? Kwa unaangalia nini? Habari nzima ya mwandishi. Kwa kabla ya kusema nayaweza mambo yote katika nitie nguvu, ukaweka mambo yote unayoyajua. Okay, wangapi hapa ni madaktari? Wangapi ni manesi, madaktari, watu wa afya? Okay. Mnaweza mambo yote katika nitie nguvu. Kwenye huo udaktari wenyewe tu kuna mambo hamyawezi. Au mnaonaje? Wewe ni daktari wa kila kitu. Ndio maana kuna rufaa. Nenda kamtafute bingwa. Na hata mabingwa wenyewe tena hao ndo hawawezi mambo yote kabisa. Ukishajibingwisha. Kiswahili hakipo hicho eh? Basi naomba tuongeze tuki. Ukishajibingwisha eneo fulani, unazidi kuwa shallow maeneo mengine. Kweli sio kweli? The deeper you go in one place, the shallow you become in other place. Nasema, jamani profesa kanisani anadanganywa kabisa. Ataambiwa akili yako iko shule ya msingi. Profesa huyo. Na anasikiliza hapo. Hapa anaambiwa ili ujikomboe toa 500,000. Anatoa 500,000 kwa akili iliyoko shule ya msingi. Unagundua huyu ni profesa kule. Ili hapa ni prompesa. Kule ni profesa, hapa ni prompesa. Makwaje? Zamani nilikuwa nashangaa. Wasikiza madudu anahubiri, wanasikia yule jamaa mwenye upara ni profesa wa chuo fulani huko, lakini analishwa uongo. Na hata dini ni chafu mwanangu. Unaweza akala uongo na utumie akili kabisa. Ndio anaambiaga hivi, ukija hapa uje na daftari, kalamu, notebook na akili usiache nyumbani. Wengi ikifika eneo la makusanyiko ya waamini makanisani wanaachaga akili. Hii ndio maana unakojolea mpaka mdomoni. Pokea muujiza wako. Najua wengine wanasema hilo ni rema, neno la wakati. Nani Yesu na Maria na Yusuf? Haiwezekani. Haleluya. Kwa hiyo kuna muktadha specific. Kwa kwenye specific unasoma habari nzima na unamwacha mwandishi akufundishe. Andika hiyo kwa sababu ni muhimu. Unasoma habari nzima na unamwacha mwandishi akufundishe. You let the author teach you, don't teach the book. Ile sanda maana yake ushaanza kumwingia mwandishi. Yohana akikukuta hata kushangaa sana. Sababu yeye aliandika sanda akimaanisha sanda. Wewe unamaanisha sanda ni vifungo. Kwani alikuwa ameshindwa kuandika vifungo au unamuona yuko shallow kuliko wewe? Wewe ndio uko deep. Kwamba pale Yohana akupatia alitakiwa aandike vifungo vya ukoo. Okay. Okay. Kwa mpaka leo tunaweka watu sanda tunawapa vifungo au sio? Tuache. Kwa unaacha mwandishi afanye nini? Kabla ya kusema naweza mambo yote katika nitoa nguvu. Unajua ninaweza biashara, ninaweza, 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 ninaweza. Oh, Bwana amesema unayaweza mambo yote. Mwandishi alisema mambo yote yapi? Maana haiwezekani kwa yote duniani. Inakaa kusema yote duniani. Wangapi wanaweza mambo yote duniani? Okay. Wangapi Mungu anatia nguvu ya mambo yote? In fact, Mungu hawezi kutia nguvu engineer, uwe doctor, uwe rubani, uwe mfanyabiashara, uwe mkulima, uwe mwanasheria, uwe Bwana mwenyewe. Naweza niseme lugha ngumu. Hawezi kukutia nguvu uwe hayo yote.
Sio nimesema Bwana ni mdogo. Sio kanuni. Why? Unajua sisi tuliokoka, wakati mwingine Bwana anaweza kukuwezesha ukawa mwanasheria. Ukasema pale mahakamani ukajibu kesi vizuri, ukatoa na vifungo. Try. Uje uniambie. Unajua sisi tuliookoka, tunajua tunaweza mambo, unajua unaweza kuingia kwenye chumba cha upasuaji. Mimi Bachelor of Science in Agriculture Economics and Agribusiness. Lakini na roho, naweza nikaingia pale nikasema hapa kwenye kuna medulla oblongata. Nyuma ya belo kuna Siphinus siphilo. Chini yake kuna kunkuso kankodo.